Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Waislamu, kutokana na muda hata kukaa naona dhiki, muda umesogea, lakini wallahi leo nimeona maajabu makubwa ya baraka za Mtume Muhammad. Mambo ni mengi yamefanyika, lakini bado tuko ndani ya wakati. Siamini kama al-asri haijatupita, lakini bado al-asri. Ina maana ndani ya wakati huu imekuwa ni baraka. Binafsi, kwa sababu ya jilsa hii ya kheri, nimepata mambo matatu mimi binafsi. Jambo la kwanza, kuna mambo nitaka kuyafanya ndani ya muda huu, utanitosha kuyafanya haya mambo, kwa sababu nina zawia nyingine nyumbani na kuna mashekhe wanasubiri kule, tutawakuta. Sikuamini yalofanyika kwa nafasi yake kama muda ungetosha. Kwa hiyo hili kupitia baraka ya Mtume Muhammad nimelipata. Lakini la pili, japokuwa Sheikh Suleimani simgaii, kuna mtu alikuwa akinisumbua, akiniudhi, akinikera. Nikapata simu, nikasogea mbele, nikazungumza na simu hii. Ni mtu nilimpa amana nyingi ya pesa kumwamini, akawa ananisumbua, lakini akanipigia, angalia kwa simu yako nimekuingizia hela yote cash. Japo sitomgaia Sheikh Suleimani katika hii. Haya yote naona ni maulidi ya Mtume Muhammad. La tatu nilolipata hapa hapa, siri yangu ili silisemi. Lakini la mwisho fupi, tafsiri ya maulid ni mkusanyiko wa mambo kama saba. Watu wakiadhimisha maulid, la mwanzo huanza na dua maarufu inaitwa tawassul, na mambo ya kuomba dua yamo ndani ya sheria. Lakini jambo la pili la maulid ni as-salatu ala nabii. Hili jambo kama tulivyosema kwenye khutba, si taklif, ni tashrif. Lakini jambo la tatu ni kasida. Mtu ambao ana sauti nzuri akaimba kasida, na kasida na maneno mazuri, au kuimba si haramu. Itakuwa ni makosa kama taimba matusi au kusifu wanawake. Na haya tokea enzi hizo yalithibiti. Kisha jambo la nne ni kusoma milango au historia ya Mtume Muhammad kwa vipande pande, sira. Na hili ni jambo mahabubu nzuri na lenye kuhitajika. Lakini pia mwisho mwisho anatafutwa fukaha wao, mwanazuoni wao mmoja awape watu nasaha. Kuna baadhi ya watu hawapatikani hata msibani, hawapatikani hata kwenye sala za Ijumaa, lakini katika ile mikusanyiko ya maulidi utawapata, watapata nasaha. Na mwisho inapatikana baraka chakula. Ayuha nnas ifshu salam wa at'imu ta'am wa sallu bil-laili wan-nas tadkhul jannata bisalam. Jambo la kulisha chakula ni jambo la sheria. Kifupi, hii ndo hafalati maulid. Istilah maulid liqamat madhi li rasulillah. Lengo na sheria ni kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad, hakuna kitu kingine. Fahariyu fi muslimu fi hayatihi kitabu wa sunna.
Muislamu asifanye mambo awe na dalili. Dalili ya kuyafanya haya ni ipi? Wanawachuoni wanasema ndani ya Qur'ani kuna aya mutlaqun muhtamilatun istiqlali, zimetusukuma katika mambo kadhaa kadhaa kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad. Qur'ani kwa ujumla yake ina mafungu. Kuna aya zinaitwa bai'un, mujmalun, mantuqun, mafhumun, nasikhun, mansukhun, wa'dun wa wa'id. Ukizichambua unakutana na kitu kinaitwa dalalatun nas au isharatun nas au iqtida'un nas au ibaratun nas. Yani aya haitaji jambo moja kwa moja isipokuwa ina indicate, inaashiria. Hizi zinaitwa dalalatun nas na ni nyingi. Uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum. Ndani ya Ramadhani tumekubaliana kwamba mtu akiamka na janaba saumu ipo. Ukitafuta nas ilokuwa sarihun, wazi wazi inaohimiza kwamba mtu akiamka na janaba saumu imo, ndani ya Qur'ani huipati aya hiyo, lakini kuna dalalatu nas, aya imeashiria uhilla lakum lailata siyam, usiku ya saumu mmehalalishiwa kuwaendea wake zenu. Ukimwendea we mke wako, kuna asilimia kubwa kuamka we ni mchafu, kwa sababu jambo la kuendeana limeruhusiwa usiku wake. Kwa hiyo ukiamka saumu inaendelea, haina haja aya ikazungumza maneno mengi, ukiamka na janaba sijui na nini. Mmoja alimuuliza shekhe mmoja, eti Qur'ani inasema hatujaacha chochote katika Qur'ani? Ambia ndiyo, hakuna kilichoachwa. Asema kuna ng'ombe, hebu nitolee aya ndani ya Qur'ani, akikamuliwa anatoa chupa ngapi? Yule bwana akamwambia iko aya, ambia hebu nisomee nisikie. Akamwambia twende zetu. Wakaenda mpaka kwa bwana ng'ombe. Akamwambia huyu ng'ombe anatoa chupa ngapi za maziwa? Asema huyu chupa 5 mpaka 6. Yule bwana akamgeukia mwenzie asema Qur'anul Karim inasema chupa 5 mpaka chupa 6. Akaambia umerogwa wewe. Akaambia Qur'ani inasema fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Qur'ani imeambia tuulize, ndio Qur'ani imesema. Ukitafuta iseme mpaka pini mpaka wembe utapata tabu sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nishamaliza. La mwisho namshukuru sana Sheikh Hassan Shah. Binafsi nishawahi kumfuatilia sana hadhi yake, qiraa chake, wallahi hizi ni neema katika Uislamu, na Allah amjazie katika mizani yake ya hasanati yaumul qiyama. Amesoma vizuri sana. Tokea nashuka kule kwa gari yangu nikaa nasema leo habari kubwa. Lakini pia chuma cha Mkuranga nafikiri sio yule ninayemjua. Leo kavurugwa, kachokozwa, wallahi alazim. Isipokuwa si Waislamu wagumu kutunza, wagumu kweli kweli. Hata JK comedian wallahi nikajua tutamtunza, lakini haitujamtunza. Lakini na mwamba hapa habari zake kubwa sana. Lakini walioyasababisha haya ni Sheikh Juma na Sheikh Suleiman. Tumeshindwa kuwatunza hawa, basi watunzwe wao. Man atakum au man asna ilaikum ma'rufan fakafi'u fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u la. Sheria inatuambia tumlipe Sheikh Juma na Sheikh Suleiman kwa kutuletea kheri hizi, na kama hatuna cha kuwalipa tuwaombee Mungu, na dua zetu tunasema Allah wabakishe, waendelee kuongoza jahazi hili. Na jambo la mwisho kwa dharura, mbele yetu nimeona kuna ugeni wa da'wa kule, watu wamesafiri kutoka mbali, kutoka India au Pakistani, wamekuja liislahi anfusana, kwa islahi za nafsi zetu. Kwa hiyo pia ni vizuri tukashirikiana nao Wale ni wageni, sisi ni wenyeji, basi tuwape angalau dalili ya kuwapeleka katika majumba yetu wapate kutukumbusha. Ni watu wa kheri na Waislamu wote kwa pamoja, na leo ni haki yetu kufurahi. Na nikiongeza la mwisho hapa kiingii kitu, kwa sababu huu ni wakati sasa wa chakula. Zamani alikuwepo shekhe mmoja, chakula kimewekwa pale, watu wanasubiri kula, akaanza kutoa mada zake za peponi za motoni. Akauliza, nani ataka kwenda peponi? Mikono juu. Asotaka motoni? Mikono juu. Mtu mmoja hata hajanyoosha. Akaulizwa, wewe unataka kwenda wapi? Ambia, sitaki pepo wala moto, mimi nataka kwenda nyumbani kama akili